Mpaka kule mwisho.
Mazingira mazuri, mazingira nimeyapenda.
Sasa hapo ili swala hili liweze kumalizia haraka. Wewe sasa hapo ungewahi kwa wakala ungetoa. Maana unaweza kashangaa kaja mtu mwingine. Maana baadaye tunapewa wengi sana.
Bwana Nanga.
Oya.
Vipi ndugu yangu?
Unakuaje?
Safi, shwari.
Kwema. Mwingine huyu sasa.
Sasa hivi safi sana.
Safi.
Huyu anaitwa wakusmarta huyu. Huyu unaweza kashangaa naye alikabidhiwa hiyo nyumba. Tukawa tuko wengi.
Mwombe ushamalizana.
Ndio tumetoka kulipia sasa hapo. Tushalipia sasa hapo ndo anaenda kwa wakala kutoa hela.
Wapi?
Hapo ndani. Huku vyumba vya uani.
Hapa kwa mzee Toboa.
Mzee wetu.
Vyumba hapa vipo, nilisikia mimi mwenyewe vipo.
Vipo vingi vingi, yani hapa mimi mwenyewe mpaka nasema kweli we hujui eneo hili.
Mimi najua hapa mbona muda. Sema kuna itilafu zilikuwa zinatokea za hapa na pale.
Watu hawafiki kwa wakati.
Hamna.
Mwezi huu, mwezi dume.
Watu wanafika kwa wakati. Sema hapa ni vitu vya kuuliza kiundani sana kwa sababu ule mzee nasikia na mambo fulani hivi.
Mtata kwenye umeme au maji.
Sio mtata.
Vitu hivyo vidogo mi kwangu kuhusu maji, si huo nishamuelezea.
Yaani huyo umeme analipa, maji analipa. Hapo huyu ni bachelor, lakini ukizungumza swala la usafi analipa.
Wakitaka mafagio si mangapi wa ndoni.
Ananunua. Yuko vizuri, yuko vizuri.
Sasa hilo ndo tatizo kwa sababu jinsi ninavyomuona huyu jamaa na tetesi za umu, yule mzee anawaingilia usiku.
Ana nini?
Anaingilia usiku, anaenda anaishi nao.
Achana nayo, achana nao.
Ana nini? Anaingia.
Unajua hawa nani hawa? Mabaharia. Mabaharia hawapendi kujulikana muda gani wanatoka, muda gani huwa wanaingia tu.
Sasa yule ni popo bawa wanamuita. Kwamba yeye anaingia usiku, anaishi. Mbona wanawake kibao walikuwa wanaondoka hapa? Yaani mtu anapanga leo, kesho anaondoka.
Yeah.
Anapanga leo, kesho anaondoka.
Nyumba hii.
Nyumba hii. Alafu sasa uzuri vyumba vipo kama kawaida. Ukitaka kuingia mbona mtu unaingia tu. Sema ndo tabia yake, anapita nao sana. Wanalalamika sana.
Umu. We.
Na sio kama umuone. Wanavodai unamuona kabisa, anakushika hivi nini. Sema ile nguvu ya kujitetea ndio inakuwa haipo. Alihama mwanajeshi juzi juzi hapa.
Ha?
Hapa.
Wewe ulisema mwenyeji mtaa huu unajulikana hizi nyumba zote.
Hii kila mtu anajua. Sasa ndugu yangu nanga, we malizana naye, vyumba vipo.
Sasa huu ulikuwa hujui? Nyumba vipi?
Nasikia.
Kwa hiyo unataka kusema kitu gani? Yaani wewe ulikuwa una nia gani na mimi yani?
Amna sasa mbona unakaza.
Nini? Wewe unakazaje? Ushasikia mtu usiku anaingia na nguvu zinakuishia, wewe unaweza kukaza? Wewe si unataka kupanga na wewe, kwa nini usihamie hapa?
Basi nasikia tufanyaje hapo? Basi mimi nigete 5,000 ya.
Wewe ulikuwa unataka kuharasi mwili wangu mimi, unajua kabisa mimi nakuja kuharasiwa hapo sasa nikugate na 5,000.
Aya mguu tu cha mguu kile cha mwendo kile. Yaani sina kwa tujamia ila kwa jinsi tulivyohangaika hivyo kutafuta chumba kwa unanipa 5,000.
5. Na
Duku tano.
nisingekutana na mwenzio, ningeenda kutoa hela Tigo Pesa nikalipia na nikakupa hela mwezi mmoja.
Hapo inakuwa mistake ya nani
Wewe mpumbavu nini?
ungekaza.